Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa wale ambao ni vipenzi vyetu walioguswa na hili na wale ambao bado wanaendelea kuguswa na jambo hili, kwa maana la kufanya harambee maalum kwa ajili ya wale ambao wana hali duni sana, ili tukusanye sadaka, tununue mahitaji, na insha Allah mwezi mosi wa Ramadhani tuwafikie wale ambao wana hali duni, wana hali ngumu, ili tuwawezeshe nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wafunge hali ya kuwa wanajua wanacho cha kuftari, wafunge hali ya kuwa wanajua wanacho cha kula daku. Allah atatujalia kheri pale wanaposema alhamdulillah kwa riziki tuliyopata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawashukuru sana wadau wetu ambao wamekuwa mstari wa mbele kila wanapolisikia hili, wao huguswa katika mioyo yao, na wao kadhalika huyafanya haya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hujitolea sadaka zao, wenye dola 100, wenye dola 200, wenye 700, wenye 800 na zaidi ya hapo, na wenye chini ya hapo, wamekuwa wakishindana kila mmoja katika kuhakikisha naye anajiweka katika nafasi iliyokuwa bora, kwa sababu hii huenda ikawa ni sababu ya wewe unachotoa ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanyia majambo yako nawe yaende vizuri biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo tunakusudia kuyafanya kwa kila yoyote yule ambaye ameshiriki nasi katika kutoa sadaka yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, kazi yetu sisi ni kukuombea dua katika mashakili ya aina mbalimbali. Ikiwa una kesi, Allah aimalize kesi yako, lakini ukiwa una maradhi, Allah akuponye maradhi yanayokusibu. Ikiwa unasumbuliwa na maadui, unasumbuliwa na mahasid, unasumbuliwa na mafatin, bas Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kazi ya kufanya hao mahasid wakuache wewe ukiwa salama biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika ukiwa na mashakili katika ndoa yako, ndoa inayumba, maelewano hakuna, mizozo ya kila namna, mapambano baina ya wanandoa, basi lau kama utatoa sadaka yako, nasi tukanyanyua mikono kumwambia Allah, ya Rabbi, tunaomba jaalia utulivu katika ndoa hii, Mwenyezi Mungu atajaalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika ikiwa kama unataka sharia, kwa maana unataka iqama, lakini iqama bado hujaipata, lakini kadhalika kwa wale ambao wanaotaka sheria, basi insha Allah biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, wanaotaka uraia katika nchi mbalimbali, lifanye hili, nasi tutanyanyua mikono tumwambie Allah kwa uzuri wa sadaka ambayo wewe unatoa na Allah anairidhia. Tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia majambo yetu. Mmoja katika wasomi wakubwa kabisa, yeye ana maneno makubwa, anasema maulaya jituka wal auzaru tubiduni wa husnu dhanni biafwi minka yudnini farartu minni ilaika alyawma mu'taqidan Anna alfarara ila maulaya yunjini mali siwa babika almamuli akramuhu min ba'di ma suddat alabwabu min duni. Naomba twende sambamba mimi na wewe, nawe uguswe na hili biidhnillah, kama walivyoguswa ndugu zako katika maeneo mbalimbali. Usingoje baadaye wala kesho, fanya sasa biidhnillah, na Allah kuanzia sasa atakufanyia wepesi katika majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa huyu anasema maulaya jituka wal auzaru tubiduni, anasema Mola wangu nimekuja kwako kwa kuyafanya yale ambayo ewe Mola wangu unayaridhia na kuyapenda, ya kuwasaidia waja wako wenye hali duni. Ya Rabbi, umenipa mimi dola 100 nami natoa 50 kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zangu ambao hali zao ziko duni. Kisha tunasema maulaya jituka wal auzaru tubiduni, Mola wangu nimekuja kwako hali ya kuwa nikiwa na mazito ambayo yanayonifanya kunitenga mbali nawe Mola wangu, kunitenga mbali na mafanikio yangu katika hali ya aina moja au nyingine. Ya Rabbi, natoa kwa kuwa kutoa unaridhia. Ya Rabbi, nataraji kupata kile ninachokitamani kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Lakini wa husnu dhanni biafwi minka yudnini, na uzuri wa dhana yangu naipeleka kwako Mola wangu, biafwi minka, kutokana na msamaha utokao kwako, yudnini, hii hunifanya kunisogeza karibu, na nikiwa na imani na yakini yangu yanakwenda kuwa. Hii ndiyo uzuri wa dhana yangu kwako Mola wangu biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin. Na mmoja katika watu wa hikma akasema, idha aradta an ta'rifa husna dhannika ila Allah, iwapo utataka kujua dhana yako ilo njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nini kitachokufanya wewe ujue kama wewe ni mtu mwenye dhana njema kwa Mola wako? Istimraruka biduai walau taakharat lijaba, ni pale ambapo utapojiona wewe unaendelea tu katika masala ya dua. Ukisikia kuna dua maalum tunatasaddaqi, alafu kuna dua maalum, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza katika kuikimbilia hiyo, unaendelea katika dua walau taakharat lijaba, hata kama majibu upande wako unaona yanachelewa, bado haukati tamaa, bado unakuwa mstari wa mbele, bado unakuwa ni miongoni mwa wale ambao bila shaka wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yaqinan wa imanan, wakiwa na yaqini na imani iliyothabiti katika hali ya namna hiyo. Ukijiona wewe ni mtu wa namna hiyo, fahamu wewe una dhana njema kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wa husnu dhanni biafwi minka yudnini, na uzuri wa dhana yangu kwako Mola wako na msamaha wako ndivyo vitu vinavyonisogeza kwako Mola wangu. Najua kwa hichi ninachofanya maadamu unakiridhia ya Allah, pia na majambo yangu utaninyoshea kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Fanya sasa wewe ndugu yangu, wasiliana nasi, toa sadaka yako, tukusanye, tununue mahitaji yanayohitajika kwa ajili ya watu wenye hali duni. Mwezi mosi wa Ramadhani tuweze kuwafikia, tuwapatie, na wao wakinyanyua mikono wakasema alhamdulillah, yako yanakwenda kufunguka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kusema farartu minni ilaika alyawma mu'taqidan anna alfirara ila maulaya yunjini, nimekimbilia kwako Mola wangu leo hii hali nina imani ya dhati kabisa iliyokita katika mizizi ya moyo wangu, anna alfirara ila maulaya yunjini, ya kwamba kule kukimbilia kwa Mola wangu ya bila shaka Mola wangu ataniokoa, Mola wangu atanipa ninayotaka, Mola wangu atanitengenezea mambo yangu yaliyovurugika. Nakimbilia kwako Mola wangu kwa kutoa sadaka yangu hii, kwa kutoa changu hiki kikusanywe, ili kadhalika anunuliwe mahitaji, ili kadhalika watu wenye hali duni waweze kupewa. Ya Rabbi, hili ndilo linalonifanya nikimbilie kwako Mola wangu. Mazito nilokuwa nayo yafanye kuwa mepesi, Mola wangu. Maradhi nilokuwa nayo yaponye, Mola wangu. Uzito na ugumu wa Kila namna ya Allah ufanye kuwa ni wepesi katika upande wangu, ninakimbia kwako kwa sadaka ninaitoa ya Allah ya Rabbal alamin. Mali siwa babika almamuli aqrauhu, mimi sina yoyote ambaye ninaweza kugonga mlango wake naye akanifungulia kwa kunipa ninachokitamani isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Min ba'di ma suddatil abwabu min duni, baada ya kuwa milango mingi ambayo nimekwenda kugonga imefungwa mbele ya macho yangu, lakini mlango wako Mola wangu, kwa kuwa ninatoa sadaka na sadaka unairidhia e Mola wangu na unaipenda zaidi e Mola wangu, basi milango ya mafanikio yangu, milango ya kheri zangu, milango ya baraka zangu, milango ya neema zangu, ya Rabbi, na kuomba jaalia majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo yeye ndugu yangu, usisubiri kesho wala baadaye, fanya sasa kama walivyofanya ndugu zetu. Dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa ametoa sadaka yake, ndugu yangu katika ardhi ya Marekani ametoa dola 300, na mwingine tena katika ardhi ya Uingereza katoa dola 300, lakini kuna mama yangu katika ardhi ya Omani katoa dola 200, lakini kadhalika na wengine wale ambao wametoa chini ya hapo na waliotoa juu ya hapo. Allah ajalie kila la kheri. Na wewe guswa na hili, ukiona moyo wako unapolisikia hili unatetemeka na unasema nami nalifanya hili kwa kadiri alivyoniwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua moyo wako una iman, na tambua Mola wako hawezi kukuacha, bali atakutekelezea yale ambayo unayoyataraji katika mazuri na mema katika maisha haya ya dunia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi sasa tukusanye hii sadaka ili kadhalika tununue mahitaji, ili mwezi mosi tuwafikie wale ambao wenye hali duni hawajui iftari watapata wapi. Hebu jiulize swali, ewe ndugu yangu, ikiwa kuna mtu ameftari lakini iftari yake inatokana na jasho lako, inatokana na nguvu zako, wewe unajionaje kwa Mola wako katika hali ya namna hii? Bila shaka utakuwa na moyo wa faraja, moyo wa furaha, na Allah hawezi kukuacha, bali atakupa unachokitamani na ukitaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mpe taarifa na ndugu yako, jamaa yako, mwambie kuna kheri hii, tuiende mbio. Na Allah anasema wasari'u ila alkhairat, endeni mbio mambo ya kheri, yakimbilieni haraka sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hulipa kheri kuanzia hapa duniani, lakini kadhalika na kwenda kula bata na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama peponi huko akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, wasiliana nasi, chukua juhudi za maksudi, fanya sasa, guswa na hili, Allah naye ataguswa na majambo yako biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.